Ni TanzaniawebUpdates na hapa ni Tanzania, lakini sio Tanzania tu. Hapa ni makao makuu ya Young Africans, Twiga na Jangwani, mitaa hii ambapo mipango yote ya msimu mzima inafanyika hapa. Toka mwanzo walianza mipango yao mwanzo wa msimu na sasa wanaenda kukamilisha, kwa maana wao wanaamini msimu wao bado, kwa sababu wana mechi moja ya fainali ya kombe la CRDB Federation ambalo itapigwa pale visiwani Zanzibar. So wameona kabla ya kufanya hivyo wapige kwanza dua, lakini pia wapate supu kwa mashabiki wao ambao wamewasupport kwa namna moja ama nyingine kutoka mwanzo mpaka mwisho wa msimu, mpaka wanatangaza tu mabingwa, sio tu mabingwa, lakini pia kumfunga mtani kwa maana ya Simba ambaye alikula 2-0. Tuko hapa kwa ajili ya kupatia vile vitu vyote ambavyo vinaendelea katika mitaa hii ya Twiga na Jangwani, kwa ajili ya kupiga stories za hapa na pale na namna watu ambavyo wanaenjoy supu yao, sio supu tu bali ni supu ya ngamia. Hey. Kama unavyoweza kutazama watu wanaendelea kugonga supu. Hatari, ni supu ya ngamia. Mimi mwenyewe niko hapa kama shahidi, usije ukasema ile ilikuwa ni ng'ombe, ni ngamia. Habari yako ndugu?
Subiri nimeze kidogo.
Bwana niambia asubiri kwanza ameze kwa sababu utamu umezidi.
Bwana, nashukuru sana. Sasa hivi tuko hapa Jangwani na sehemu yetu ya kujidai, na sasa hivi tulitangaziwa toka jana baada ya ushindi wa Simba Sport Club, hakuna faida ambayo tutakayotumia zaidi ya kula supu. Na supu ambayo ametuletea hapa ni ya ngamia kama unavyoiona.
Karibu mliyemfunga ni mnyama, alafu amekuja kuchinjwa mnyama.
Ndio, amechinjwa ngamia, sio ameuawa, amechinjwa ngamia. Ngamia kwa ujumla wake mimi sijawahi kula. Sijawahi kula kwa mara ya kwanza natokea Mbande, na mimi ndio mwenyekiti wa tawi la Mbande Magengeni.
Ndio mara ya kwanza.
Nikasema ngoja niwawakilishe vijana wenzangu nije kula ngamia. Kwa hiyo ni nyama ya ngamia na mla sasa hivi. Lakini hii yote inakuja ni chachu baada ya kumfunga Simba, kwa sababu Simba ishafungwa back to back, yani nyuma upande wa kwanza na upande wa pili. Alafu tushamfunga mara 5 na tumechukua ubingwa mfululizo mara 4, kwa hiyo lazima tujidai. Na hii haijaishia hapo. Baada ya kwenda kule kuchukua kombe la CRDB, naamini tutakuwa na sherehe kubwa sana.
Ile lile parade Jumatatu linasubiriwa kwa hamu kweli kweli.
Paredi linasubiriwa kwa Jumatatu kwa hamu sana, kwa sababu tushajipanga, na kama unavyoona supu tunaipiga hapa. Mtu wa Yanga unajua hajakonda, ukimwona kakonda na shida. Kwa hiyo mtu wa Yanga lazima anenepe.
Bwana, zile kauli za kusema bwana Yanga wananunua timu, wananunua mechi. Mara Yanga wamedhamini timu 8, lakini wao mbona mmewafunga back to back alafu nyinyi hamna huruma bwana?
Kilichotokea ni hivi. Kimdomo kikizidi sana kinakuwa ni shida. Kwamba GSM yeye amewekeza kwa faida, kawekeza kwa faida, kwa maana kwamba kila klabu iweze kupata faida kulingana na nini? Na uwekezaji wake. Lakini ikaja kinyume kwamba wale wote wanaiwekezwa, sisi tunachukua pointi, ikawa sio kweli. Lakini nataka nikuulize ndugu mtangazaji hapa, ndugu mheshimiwa, ni kwamba timu gani Yanga kamwacha? Kwa hiyo ina maana kwamba hata Simba yeye itabidi tumvishe jezi ya GSM kwa sababu tumemfunga, hakuna aliyeachwa. Hakuna aliyeachwa. Kwa hiyo lazima tufanye mpango, Simba kama Simba tumvalishe jezi ya GSM.
Kwa mnatamani tena kumfunga, kuendelea kumfunga Msimba?
Msimu ujao nafikiri kunafanya usajili wa nguvu na tutafanya hilo, na hatuwezi kuogopa kwa sababu Yanga iko vizuri. Unajua hakuna kitu kizuri mheshimiwa, hata nyumbani kwako ukijipanga vizuri katika management, kwa maana utaratibu. Sisi GSM ametuwekea mfumo huu. Ina maana mfumo huu tunavyozungumza mpaka dakika hizi tunafanya vizuri kwa kweli. Tunafanya vizuri, hata Simba wenyewe tunao watu wa Simba hapa wamekuja hapa kushiriki na sisi katika kula hii nyama ya ngamia.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana mwenyewe.
Bwana, nilikuwa na shabiki wa Young Africans ambaye amegonga supu. Sasa nataka nikachukue madini kwa mzee wangu hapa. Hawa ni malegend toka enzi hizo za Kaunda hapa watu wanafanya mazoezi. Bado yeye yupo. Heshima yako mzee wangu.
Nzuri bwana, habari za leo?
Safi, hongera sana bwana kwa kutangazwa kuwa mabingwa, lakini sio tu mabingwa, kumfunga mtani.
Mimi nashukuru kwanza kwa hivi sasa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Gubwe wa Gubwe kutoka Bagamoyo. Ni mwakilishi peke yangu nilotoka wilaya ya Bagamoyo ambaye ndio chanzo cha Tanzania hii. Na ukiitafuta Yanga Afrika njoo Bagamoyo. Inaeleweka. Na mimi mpaka sasa hivi nasema kwamba nashukuru kwa sababu nimewafunga watani na nimechukua kombe mkononi mwao. Kwa hilo mimi nashukuru. Leo nimekuja hapa kwa ajili ya kusherekea kula nyama ya ngamia.
Bado mna game na Singida Black Star Amani Zanzibar, kwa maana ya fainali hiyo.
Ndio. Gemu kama gemu. Gemu ni nzito kwa sababu haijachezwa. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema tutajipanga na tumeshajipanga ili tuweze kuchukua kikombe kwa mara nyingine tena.
Kwa hiyo hakuna mushkili wa aina yoyote. Lolote litakalowezekana, sisi kama jeshi tunakwenda vitani na tutachukua kombe.
Kitu gani ambacho msimu huu nafikiri kilikuwa changamoto kubwa sana kwa Young Africans, lakini viongozi wameweza kuvuka?
Changamoto kwetu sisi ambalo tunasema kwamba wenzetu waliingia na slogan yao ya kusema kwamba ubaya ubwela. Ile ubaya ubwela kwetu sisi ilitukera sana, na mwisho wa siku ndiyo tukagundua kwamba kuna madudu yanayofanyika. Viongozi wetu wakasimama katika mstari ulionyooka na kisha na kufanyia kazi, na hayo ndio yalikuja yakazaa matunda ya kupata ubingwa huu.
Shukrani.
Asante sana. Karibu Bagamoyo. Karibu Bagamoyo. Karibuni Bagamoyo, mkale mchuzi wa pweza.
Kama nilivyosema, bado tuko hapa mitaa au makao makuu, chanzo cha haya yote, chanzo cha maumivu yote kwa baadhi ya timu ambazo zinakutana na Young Africans. Nikukumbushe tu ndugu mtazamaji wa TanzaniawebUpdates ni kwamba Young Africa katika msimu huu hakuna timu ambayo imeachwa salama, kwa maana kila timu imeambuliwa kipigo, lakini sio kipigo tu, ni timu tatu tu ambazo hazijapigwa nje ndani, kwa maana ya JKT Tanzania, Tabora pamoja na Azam FC, lakini zilizobaki zote zimetoa ushindi kwa Young Africans back to back, kwa maana ya nyumbani na ugenini. Lakini mipango yote huwa yanaanza hapa, na hapa sio swala la ngamia tu, lakini pia wenyewe wanakuambia ni dua pia. Kama unavyotazama watu wapo kwenye foreni kwa ajili ya kusubiri kwenda kupata ile supu ya ngamia. Na sisi TanzaniawebUpdates tupo hapa kwa ajili ya kukupa kile kitu ambacho kinaendelea. Watu ni wengi sana na watu wanazidi kuja kwa ajili ya kupata kile ambacho wanaona wao kama wananchi wanastahili. Lakini pia nitakuwa mwongo, nitakuwa sio dhambi sana, kwa sababu ukizungumzia Yanga ni timu ya kuna watoto, kuna wakubwa, kuna wazee, kuna wanawake, kuna kila kundi la mashabiki ambao wanaoishabikia hii timu. Lakini pia kuna watoto wadogo ambao wamekuja kwa ajili ya kupata supu hii ambayo imeandaliwa na viongozi wa Young Africans mara baada ya kutangaza ubingwa, na sio tu kutangaza ubingwa, kwa kumpiga mtani nje ndani, sio jambo rahisi. Wao imekuwa ni furaha kubwa, watu wamekuwa ni wengi sana. Nakwambia tuko hapa kwa ajili ya kukupa update, lakini pia kufanya interview sawa na mashabiki. Nitakuwa dhao zami, ngoja nipige nao story wakiwa kwenye foleni kwenda kusubiri ile supu. Sio supu tu, ni supu ya ngamia mzee. Habari yako?
Safi, inakuwaje baba?
Safi bwana. Young Africa, hongereni sana.
Asante sana. Asante sana.
Hebu niambie ulipata hamasa gani mpaka kuja kushuhudia ama kuja kujumuika na wanayanga wenzio kuja kupata hii supu?
Hamasa ya kwanza ni ya ubingwa. Ya pili ni sehemu ya kufurahi. Hii ni sehemu ambayo tunakutana wanachama wote wa Yanga na mapenzi na mashabiki hapa leo. Kwa hiyo ni sehemu ya kufahamiana pia na kujenga ile motivation ya msimu ujao. Yeah.
Msimu huu kwa Young Africa ulikuwa ni msimu wa aina gani kwenu?
Huu ni msimu ulikuwa mgumu kuliko misimu yote tangu nijue Yanga. Ni msimu mgumu sana. Lakini alhamdulillah tumepata ubingwa, tunasubiria msimu ujao.
Pengine wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana soka na vitu vingine. Hebu niambie, mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga back to back mfululizo mara tano ilikuwa ni mwaka gani?
Aise, labda turudi miaka 15 nyuma huko. Labda hivi.
Miaka 15.
Back to back miaka 15 nyuma. Yeah.
Hili ni swali ambalo pengine linahitaji malegend. Nitatafuta malegend wale wa zamani, wazee wa zamani, kwamba atupe historia. Kwenye historia ishawahi kutokea Yanga akafungwa back to back mara tano na mnyama? Hilo ni swali ambalo majibu yake utayapata hapa hapa kupitia TanzaniawebUpdate. Mimi ni Sadati, endelea kusubscribe, like, share na comment. Bado tuko hapa makao makuu ya Young Africans.